Ni kijiji ambacho kinapatikana kusini ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini, ni katika mtaa wa Masisi, usultani wa Bahunde. Kazi zinazofanyika na raia ni ukulima, ufugaji, hasa pia uvuvi. Jamaa nyingi zaishi kupitia hizo kazi za uvuvi kunako ziwa Kivu. Kama vile wavuvi wa moja waliweza kuzungumza na mwenzetu Asifiwe Bakunzi Claude. Hapa tuko kijijini Bweremana.
Na tunamkutana bwana moja, atuambie bwana jambo.
Jambo sana.
Tuambie kwa majina, we ni nani?
Kwa majina ni Justin Masirika.
Bwana Justin, tuambie jina ya hapa tuko wapi?
Hapa tuko Bweremana, quartier Nyamoma.
Quartier Nyamoma. Tuko pembeni ya bahari. Pima tuelezea tu histoire kidogo ya hii eneo ya hapa kwenye tuko.
Hapa ni tuko kulaki Kivu Bweremana. Hii lake iko hapa, tuko tuna produire masamaki. Tunatosha samaki. Njo hawa wenye muko munaona wako wanatosha masamaki.
Munazitosha ae?
Tunakuwa na mafile kidogo kidogo, haiko file kabambi sana. Ile njo yenye tunatumikisha mwa hii lake yetu Kivu, juu ni lake kidogo.
Na kuitosha munaitoshaka saa ngapi? Eske ni saa yote tu njo munatoshaka au kuko wakati fulani yenye munaingiaka mwi bahari juu ya kutosha samaki?
Hatuingie kila siku, tunaingia kisha miezi 3. Maana hapa miezi 3 imeshaisha, njo mnatuona tuko mumai. Maana yake apres siku 2 ama 3 tunafunga tena, tunaacha kwanza kutega.
Me unaweza kutuambia eske depuis uanze tega sai ushapata umwe samaki ngapi?
Samaki mwa hii lake yetu hakuna, kuko kidogo tu. Niko tu na samaki, ni samaki tu 10 tangia nianzie nitegei. Samaki ni kidogo sana.
Me iko sa mimi naona kumkono uko na hii njo yenye usha tosha depuis asubuhi.
Ndio hii njo niisha tosha. Hii tu kabisa njo yenye niisha tosha, hakuna ingine.
Na wakati mnatosha hizi samaki, eske mnapimaka zipatia chakula kusema saa zingine zipime ongezeka? Na mimi naona hii samaki yenye uko nayo, eske unapataka ya kabambi kushindia hii au njo mwisho ya bunene ya samaki mnapataka hapa?
Kwa hizi samaki ziko na makalite. Kunakuwa na hii samaki njo ukubwa yayo tu hii ya kidogo, na kunakuwa ingine ya kabambi kwa hii njo yenye tunatoshaka. Na kuhusu chakula, hatuzipatie chakula, zo peke zinajilisha tu ndani ya hii bahari tu.
Tuambie kalite gani ya samaki, juu unasema sema uko makalite. Hapa kuko samaki ya kalite gani na gani yenye mnazoeaka kuloba hapa?
Hapa tunakuwa na ndugu, tunakuwa na hizi samaki za mwayene mwayene ze muko munaona. Njo vile njo samaki zenye tunatosha ndani ya hii bahari.
Bwana jambo.
Jam sana vi.
Tuambie jina lako nani?
Kwa majina naitwa Rome Kinyabuma.
Bwana Rome, tuambie kazi gani njo tunakutana hapa huko unafanya?
Mnakutana ni kwa tega samaki.
Na hii kutega samaki ulianza saa ngapi na unategesha nini? Butimba gani unatumikisha?
Nimea tu mwenye asubuhi a partir ya masenke natumikisha na file ni kaningini ya bie sana.
Na ushapata samaki ngapi depuis asubuhi?
Tatu za bie.
Tatu za biezi ziko wapi?
Njoo zile tu mlikuwa mnaangalia pale.
Na zile samaki utaziuzisha ngapi?
Na zile tatu niko naomba kutu ni 20,000 francs. Na chini ya 20,000 siwezi kupanda.
Kusamaki tatu.
Ndio zile tatu. Chini ya 20,000 francs siwezi kupanda.
Na sasa hii kazi yenyewe unasema kutega samaki inakuwaka kila asubuhi au kuko periode mnakuwa na periode yenye mnakiaka tega?
Bo tunakuwa na ma periode jour après 3 mois tunafungula. Tunafungula 4 jours bien 3 jours tena tunafunga. Tena après 3 mois tena tunafungula.
Na mwi kazi yako ya kuloba samaki, hii kutega samaki inakusaidiaka wewe kunini?
Mbo inanisaidia kwa vitu vya mingi, sina kazi kwanza. Maki nyo kazi inatumainia hii. Inanisaidia kwa vitu vya mingi sana.
Na ushakuwa na wakati apata gani na unafanyaka hii kazi?
Nisha kwa mwe na miaka 6. Mimi natufanyia hii kazi, maki njo inaniweka tu.
Utoneshe butimba yenyewe unatumikishaka.
Niko na mbili humu, hii na ingine kwa mzilipenda sasa itega nayo ni ya ndugu. Mbo zinawaka nazo na periode. Selo gimbara mwezi inawaka na mvula ikinyesha ya mingi mbara samaki haziwezi kufa. Maki zinapenda mvula na jua ilifo wakili maki yote fikie ku kawaida. Hiyo samaki zinapaswa patikana mai. Ujuzi kweza mingi naomba mai kuchunga mai bie. Ju na desordre kwanza naona kwa mbamu mai ile fesa yote kutega maservisi. Ndio inacha samaki na huko sasa zinapunguka, ubie tena zina kama habategi samaki zinakuwa za mingi kwa kawaida zinapaswa kufa.
Ni mtindo wa samaki gani ndiyo wanavua katika ziwa la Kivu? Maelezo ilitolewa kwa Kiasifue Bakunzi Claude.
Hii samaki njo tunaita huku kwetu karuje, samaki ya karuje.
Maki haiko tena saa mano are tunasikiaka kule Goma.
Hapana, inakuwa karuje, haiko manuare, ni karuje yenye inaishi tu mubahari.
Sasa hii karuje ni nyenjo mulipatiaka tu ile jina tu au ni kuangalia tu rangi, ni juu ya rangi ya hii samaki tu yenye mnaiona nayo?
Ndiyo, ni hii rangi na inakuwa tena kabambi kabambi. Ndiyo, hii samaki iko butamu sana, haiko saa zile zengine zenye wanafuga. Hii samaki iko na munofu ya nguvu nguvu, tena munofu ya bie sana kabambi ya nguvu nguvu kabisa. Unaikula unasikia iko bie butamu.
Na we hii kazi kwanza ulianza wakati gani? Ushafanya wakati apata gani na uko unafanya hii kazi yako ya kuloba?
Niko na miaka 4 niko na lova hizi samaki. Naona mwa hii bahari ziko tofauti. Hii ni samaki yenye inaitwa karuje, inakuwa ya nyarunene ya kabambi, na hii yengine njo inakuwa ya kidogo, njo za mwaene mwaene zinakuwa sawasawa, zinatoka mo hizi za hivi. Me hii ni kalite yayo ya kabambi kabisa ya nyarunene, njo tunaita karuje. Hii ni ya mubahari tu, me haiko ya kabambi sawa hii.
Maanake ni kusema kama hii njo inaenda inakomala inakuwa yapata hivi au inabakia tu hii tu ni yapata tu hivi, inabakia tu iko tu yapata hivi.
Hii inabakia tu vile, na mwa hizi njo munakuwa yenye inavimba, na hii nayo njo bukubwa yayo hii,
Haezi pita, haezi vuka pale.
haiwezi vuka.
Shirika la wavuvi hapa Bweremana na kando kando walitueleza yafuatayo kuhusu kazi hizi ambazo zinafanyika kwenye ziwa Kivu. Mama Kahindo, yeye ni presidenti wa shirika hili la wavuvi. Hapa alieleza.
Mama Adele, utuambie wewe unahusika na nini hapa?
Mimi nahusika na uvuvi
Sehemu gani?
hapa Bweremana, Mvunyi Shanga.
Na hapa utuambie kazi ya uvuvi inaendeka namna gani hapa katika hii usultani ya Muvunyi Shanga?
Mvunyi Shanga tunaishi hapa, kazi ya peshe kwa leo inacheza juu nakutana file ilishaka kuwa za mingi mumaji, zile file prohibe zote zilikuwa tulishakatala, zote zilikuwa zilishaingia juu kukutana, tulikuwa hatuna msimamo. Kila mwenye alikuwa ishaweka vile bimafile prohibe vyote baishabitia mumaji, unakutana sasa kupitia ile manani inakuwa ya kidogo, samaki zinakuwa za kidogo mumaji. Tunalomba wakubwa watusaidie juu ile mafile prohibe, tuone kama vitu vinaweza kuwa juu tuone kama tunaweza tena kuwa na mboga za mingi mumaji.
Samaki unasema zinakuwa za kidogo hizi masiku. Nini njina acha samaki zinapunguka hizi masiku mubahari?
Ase peshe ya mbaya, kuwa na wavu za mbaya mumaji njo inaacha peshe inakuwa kidogo, njo inaacha samaki zinakuwa kidogo mumaji juu ya peshe ya mubaya.
Wavu ya mubaya njo kusema nini?
Filet prohibe njo kusema filet pro, juu ya zile mafile prohibe make juu zile filet prohibe kuwa na kia tega wala zinakia tuiba na hatujue Ile inaacha pêche inakuwa kidogo mumaji.
Kwa sasa tangu chama AFC M23 idhibiti eneo la mtaa wa Masisi, hasa Bweremana, amani, utulivu ni kawaida kiisha kipindi kikubwa cha vita na usalama mdogo katika eneo lao, kama vile hutueleza Mama Kahindo.
Bamoya bamwa balishaka rudia na wengine habayarudiaka, na bale balisharudia bamingi habatumikake tena juu kukuwa na juu ukosefu kukosa gizi tena banaweza pata zingine mawavu tena juu banje tumika.
Tunaona huko mama, sababu gani wewe ulipendelea kusema ufanye uchague hii kazi ya uvuvi?
Mie nilichaguaka hii kazi ya uvuvi juu nishatumika siku za mingi sana juu ya kazi ya pêche, nikakutana pêche nasaidia population, nikakutana pêche natusaidia sie wote, nikafurahishwa tu na ile kazi, nikakuwa obligé nikapostule na nikapitaka, tuliendaka kimbia mimi na nilishapita, bakaaji bakanichaguaka juu ya kuwasaidia kuchunga hii maji, juu président mwetu tulikuwaka naye ilikuwa kasa vile yeye alikuwa anatumika kwa sentiment yake mwenyewe.
Eske utuambie, eske na wewe unayua loba samaki?
Sijue loba samaki, me niko na watu wenye mimi natumanaka be bananilobeaka. Viongozi ujumbe yenye mimi naweza batumia ni kutusaidia tu kwa hii maji, tusaidiane kwayo, tugombanishe na ile mafilets prohibés yenye inaweza kuwa inaacha mafugo inakuwa kidogo ndani ya mai. Tunaweza penda bakuu viongozi watusaidie kwa ile tu, tupime tena tuone kama zile filets zinaweza toshewa, kisha tuone tena kama nani inaweza endelea.
Shida gani ambazo wanakutana nazo katika kazi zao? Hapa walieleza.
Kazi ya uvuvi inaendeka, lakini tunakuwa na madifficultés ambazo tunapitia. Auparavant zile mafilets prohibés zilikuwa hazionekanake, mais wakati vita imefika, bale benye balikuwa bashaficha zile mafilets prohibés bameprofiter wakati ya vita, njo bameziutiliser tena mwa hii wakati, na njo zinadominer leo kolake, na njo inaacha leo nani ya samaki zinakuwa za kidogo.
Na sasa ujumbe, unakuwa na ujumbe gani ya kutolea viongozi?
Mbo tunaona kama kupitia hii pêche inasaidia ku population. Alors recommandation ambayo tunarecommander wa viongozi watusaidie tu kusema seme watunge mkono sie wapêcheurs kusudi hizi mafilets prohibés ambazo zinaharibisha na zenye zinaacha leo samaki azionekane kwa wingi ziweze kutoka ndani ya lac, kusudi tuone kama kesho ama kesho yake population inaweza bénéficier tena samaki ama ndugu zikitoka ndani ya ziwa Kivu hapa. Tunakuwa na samaki zeziko macatégories mbalimbali ya filet. Tunakuwa na samaki yenye iko ya numéro 3,5, kunakuwa samaki ya numéro 4 na samaki ya numéro 5, njo filets zenye ziko recommandées hapa mu na 3 hapa kuziwa Kivu.
Manjo filets zenye zinastahili.
Ndio. Na kungambo ya ndugu kunakuwa zile mafilets prohibés zile za mashini njo zinaharibisha sana sana tena sana kabisa.
Mshauri wake liwali wa jimbo Bahati Musanga Erasto hapa anaeleza kuhusu mpango ya serikali kwa kuwaongoza wavuvi, hasa kupiganisha uvuvi haramu ama ule wa kimagendo. Crispin Mvano ya Bauma anaeleza. Na tumezungumza na wavuvi wengi walikuwa wakisumbuka na hiyo pêche illicite, wengine wanakuwa na mafilets zenye ziko prohibées. Ninyi ku niveau ya serikali muna msimamo gani ama muna hatua gani ya kuwaongoza na kuwasaidia hao wavuvi ambao wanapatikana katika ziwa mbalimbali za jimbo la Kivu Kaskazini?
Asante sana. Kwa niaba ya liwali wa jimbo na yeye kuleta uongozi mzuri ndani ya ziwa ili kuboresha mazao ya bahari, liwali ameweza kutushirikisha ndani ya mpango ya uvuvi ya kuweza kuleta uongozi mzuri ndani ya hiyo sekta yenye ilikuwa ikibomolewa na mabandia, hasa wazalendo wa FDLR ndani ya Lac Edouard wenye walikuwa wanafanya hiyo pêche illicite pamoja na wamarin, na ndani ya Lake Kivu, bahari ya Lake Kivu nako vile vile hiyo uvuvi wa bila réglementation iliweza kuonekana ndani, na ni hapo government ya province ya Nord Kivu imekamata hiyo mpango na kuweza kututia mbele sisi washauri waliwali, mimi binafsi anayehusika na mambo ya uvuvi na kilimo, Kuweza kuingia en contact na raia na watu wote ambao wanamiliki hiyo kando kando ya bahari, kuangalia namna gani tutaweza kuleta uongozi bora, hasa hasa uongozi ndani ya sekta. Na ndio maana tumeweza kufanya descente mbalimbali kwenye Lake Edward, mingine kama Kamandi, mingine kama Vitshumbi, mingine kama Ishasha, ambayo kwa siku zilizopita, miaka iliyopita, Vitshumbi ilikuwa ni kabisa mugini yenye iliweza kulisha Kongo mzima na samaki. Na kwa leo AFC M23 kupitia province ya Nord Kivu na initiative ya liwali wa jimbo kusema kama hiyo secteur ikuwe réglementée, ndio maana tunafanya descente mbalimbali Vitshumbi, hata kwa Lake Kivu, sehemu kama Mubambiro, sehemu kama Sake, Bweremana, ili tuweze kutia uongozi mzuri ndani ya hiyo sekta.
Huyu akiwa mshauri wake liwali wa jimbo ya Kivu Kaskazini, ameeleza kama kwa sasa mipango hii ikatimilika tu, huenda uchumi wa jamii hasa wa jimbo la Kivu Kaskazini uinuke katika sekta ya uvuvi. Hii itasaidia pia kupiganisha malisho mabaya ambayo jamii zetu wanapitia nazo, hasa huu wakati wa vita ambao uliweza kujitukuza. Kwa sasa mipango hii ikatimilika, afya ya raia itakuwa bora.
Hatua ya kwanza tuliweza kwanza kufanya utafiti kujua ni wanani wanao utilize hizo ntimba ambazo hazina ambazo zinapigwa marufuku. Kisha kujua wale watu wanao utilize hizo ntimba, liwali atatosha program ya kuweza kupiga marufuku hao watu kwa bahari kama ndani ya vijiji ambavyo vinazunguruka bahari. Alafu kupitia kisha hizo kazi kufanyika, kutaweza kuwa réglementation si ya kujua ni mtumbu ngapi inapashwa ingia kwa maji na qualité ya nani anapashwa ingia kwa maji, sababu kila mtu si mvuvi. Mvuvi ni ule mwenye anaheshimia sheria za serikali akiwa na matimba ambayo inaheshimiwa kwa niveau ya standard yenye inakuwa autorisée kwa kuweza kufanya pêche. Alors ni hizo kazi ambazo tunaweza kutia ndani ya vipengele tatu ndizo tuko tunafanya, kama ile ya kwanza ya kuweza kujua wanani wanafanya hiyo uvuvi ya yenye napigwa marufuku. Ya pili kujua ni nani anapashwa ingia kwenye maji kama mvuvi, kama muloba samaki na vitu vingine. Na ya tatu tutaweza kureglementer kujua huyo mvuvi sa ili aende kumaji ni sheria gani ndizo ambazo inomba na heshimu, na hiyo ni mu cadre ya kuweza kulimiter hizo mantimba na kuweza kuzipiga marufuku mara moja ili zisionekane kwa maji. Na kisha ile kufatana mpango wa government, kutakuwa watu ambao wataweza kufanya contrôle mbali mara na mara kwenye bahari na kuweza kuchunguza muda yoyote ni activités gani zinapitika kwa bahari, ni kazi gani zinapitika kwa bahari, na kuweza kujua matukio ya résultat gani inapatikana kwa bahari.
Tumesikia kuwa kuna mpango ambao mnayo wa kusema kukue wakati wa kuvua ama wakati ya kuloba. Ni kusema hivi samaki zinakuwa ndogo na waenda wanavua hizo samaki zisizokomaa, eti mtatia hasa periodi, kutakuwa na kuwa periodi ya kuweza kuacha kwanza samaki zikomale. Ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa, ni mpango ambao government na liwali wameshikililia. Hiyo période itakuwa annoncée na watu wataweza kuheshimia. Hiyo ni kweli, sababu maji wakati yote wavuvi wameingia ndani, watu wenye hawako wavuvi wamejiingiza ndani. Hiyo yote inatokana na réglementation d'une manière globale, kusema Wakati fulani bahari ipumuzike, vitoto vya samaki ama samaki ziweze kuzala, ziweze kutengeneza mayai yao ndani ya maji na ziweze kukomala. Na hiyo yote imetoka ndani ya mpango ya kuweza kureglementer bahari. Hiyo ni kweli kabisa. Sunaona kama hapa tunapo utakutana kwa maji, par exemple ndani ya Lac Edouard, Copevi anakuwa na plaque d'immatriculation ya armateur, anakuwa na yake. ICCN analeta yake naye anasema ni mimi mina gérer bahari, lakini na wakaaji wengine nao wanatengeneza hii maplaque yao. Hii yote ya kimagendo inaonekana ni désordre kubwa yenye kwa ndio ni manjanja wametengeneza ndani ya vijiji tu, halafu wanatia juu ya mtumbu, wanasema na sisi tumekuwa waloba samaki.
Ya kimagendo. Hii ni manjanja bwana.
Lakini hii désordre yote imeonekana na ni sherti sasa uongozi ama serikali inakamata responsabilité yake kuweza kuleta réglementation mupya ndani ya bahari, sababu sio kila mtu ni muvuvi, sio kila mtu muvuvi, lakini muvuvi ni ule mwenye ataweza kujua atanunua plaque ya leta, ni ule mwenye atayua kama kuutiliser ama kutumikisha matimba ambayo nastahili itakuwa vizuri. Ni ule mwenye atajua kama sheria zote za serikali kupita kazi ya uvuvi amezieneza. Ni hapo atakamata mutumbu yake akiwa na plaque d'immatriculation nzuri yenye leta imetengeneza na tapatikana juu ya maji. Na ni mvuvi mwenye atajua kama kwenda kuloba samaki pembeni ya bahari, hapo samaki naleta vitoto, itakuwa ni makosa. Hata atakuwa na plaque nzuri ya sheria ya leta, hata kama atakuwa na wavu nzuri ya leta, lakini akikamatwa ndani ya frayeur au ndani ya maternité, hiyo mutumbu yake na vyake vyote vitaweza kupigwa marufuku. Na tunawaza kama hizo kanuni zote kuzitia fasi moja zitasaidia samaki kwa nyingi na vitu vyote ambavyo bahari inatoa vitakuwa mingi ndani ya muji, na tutaweza kulisha province yetu ya Nord Kivu bila tatizo lolote.
Malnutrition iweze kukamata watu, hasa kitu ya kusumbua sana, samaki zitoke nje ende zitoke wapi kusudi ndizo ziweze kulisha hapa. Hiyo imeweza kusisimua hatua yenu.
Iko kweli kabisa, sababu hata kwa vivuko mbalimbali vya bahari ambavyo tuliweza kupita huko, ukiona kwenye tablet, kwenye tableau ya hospitali utakutana kwa hiyo mavijiji mbalimbali watoto wa kugonjwa bwaki ama kugonjwa malnutrition wanakuwa wengi, ijapokuwa ni ndani ya vijiji hivyo vyenye kujengwa pembeni ya bahari ndivyo vingeweza kunusurika na matokeo ama na mavuno ya bahari, lakini imekuwa ni umbalimbali na yenye ingetakwa kuwa. Ni kusema kama serikali yenye ilikuwa mbele ilikuwa serikali yenye kuachililia wakaaji, serikali yenye haijue haina uwezo wa kuweza kutenga vitu fasi mwa kuleta réglementation, na ndiyo maana watu pahali wapate samaki ndani ya maji ya bahari zetu. Tumekuwa na bahari tatu ama kubwa mbili ambazo zinakuwa zamana, Lac Edouard, tunakuwa na Lake Kivu na tunakuwa na bahari ine ndani ya mtaa wa Masisi kama Mbita na zingine tatu, lakini hizo zote hazitoe samaki sababu uongozi wa mbele na serikali aliweza kuwa ndani ya maji kutafuta samaki, hana chakula, lakini aliona kama ni kwenda ndani ya bahari atapata. Watu wa serikali ya zamani wote, akiwa administrateur akiwa nani, aliona kama ni bahari ndiyo ya utafuta ndani maisha, walijiingiza ndani alafu. Lakini serikali ya leo inaweza kutoa mwito ya kusema sheria inakamatika ya kuweza kuleta uongozi wa uvuvi ndani ya hizo bahari, na kwa leo Bahari zitaweza kuleta samaki, watu wote watakula, wakazi watakula, na ni samaki inayokuwa na thamani nzuri, sababu itakuwa ni samaki yenye kueneza kilo, samaki yenye komala, hapana kutosha vitoto vitoto, sababu hizo wavu ama ntemba zitakuwa zenye za kuheshimu sheria ama zenye kwa kustandard internationale ya kuweza kufanya hiyo kazi ya uvuvi. Kweli kabisa, samaki za bahari ambazo zinakuwa ndani ya maji hapa ndizo zitahitajika na ndizo zitakulika, sababu government ya province ya Nord Kivu kupitia msimamizi wa liwali wa jimbo amekamata hiyo decision kubwa kabisa usema reglementation inakuwa na kisha reglementation itakuwa ni resultat nzuri, na watu wa Goma, watu wa province, watu wa nchi meme jirani wataweza kula samaki nzuri ambazo zimetoka ndani ya bahari zetu hapa mjini.
Mshauri wake liwali wa jimbo amefurahisha kuona wavuvi wamoja wameanza kusikia mashauri hayo ambayo wanawatolea. Ni kama vile wao wapatikana kwenye ziwa ya Edward, eneo la Vitshumbi na kando kando, na hasa hao wa Kivu ya Kaskazini. Haiwezekani kusudi jimbo hili liweze kuwa jimbo lenye mali nyingi, lakini raia huenda wakapitia umaskini. Ikumbusha kwamba jimbo la Kivu ya Kaskazini ni lenye mali nyingi, samaki nyingi katika mito, ziwa, jimboni Kivu Kaskazini.